Mheshimiwa Nape, jiandae Mheshimiwa Kakunda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Waziri, mmejitahidi kusikiliza kelele za wabunge hapa na ambao ndio wawakilishi wa wananchi, na kwa kweli bajeti hii kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa ime reflect ambacho tulikuwa tukikipigia kelele. Kwa hiyo nadhani ni mfano mzuri wa serikali kuwa sikivu kwa wale ambao inawasimamia. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. La pili, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya na hasa kwenye usimamizi wa rasilimali za nchi yetu. Mimi nadhani ameonyesha mfano mzuri, na kwa mjadala unavyoenda, nadhani watu wengi wanamuunga mkono. Wanaweza kupatikana wachache ambao pengine wana mawazo tofauti, lakini hiyo haitufanyi tusisonge mbele na msimamo wa kulinda rasilimali za nchi yetu. Moja ambalo ningependa kulisema katika hili, nadhani ni vizuri ukweli huu ukasemwa kwamba hizi juhudi za kulinda rasilimali za nchi yetu hazijaanzwa na awamu ya tano. Zimeanzwa kutoka awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Kuna mambo aliyafanya katika kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinalindwa. Yako mambo aliyafanya hata kama kunaweza kuwa na mapungufu. Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, yako mambo aliyafanya. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, yako mambo aliyafanya. Awamu ya nne ya Mheshimiwa Kikwete, yako mambo aliyafanya mazuri. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tutapuuza juhudi zilizofanywa na watangulizi wa Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu nao wana mchango. Hata kama leo yataonekana yalikuwepo mapungufu, lakini kwa nafasi yao walitimiza wajibu wao, na ni vizuri tukatambua mchango wao na kuheshimu mchango wao, kama vile hawakufanya lolote kabisa katika juhudi za kulinda rasilimali za nchi hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ilani zote za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi, tumezungumza habari ya ulindaji wa rasilimali zetu. Kwa hiyo hichi anachokifanya Rais, anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio mkataba wa CCM na wananchi tukiunda serikali. Na hapa nitanukuu ilani ya uchaguzi, inasema hivi: kubuni na kutekeleza mikakati mahususi itakayowezesha kupunguza au kukomesha kabisa vitendo vya utoroshaji wa madini kwenda nje ya nchi na biashara haramu ya madini nchini. Kwa iko kwenye ilani. Ukisoma hii, ukisoma mwongozo, ukisoma mwelekeo wa sera, kote tumezungumza. Alilolifanya Rais Magufuli ambalo ndilo tunalomuunga nalo mkono, ametupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ukilinganisha na hatua tulizozichukua mwanzoni, lakini anajenga kwenye msingi ambao ulishaanzwa na wenzake. Kwa hiyo kwa kweli tusitenganishe na kufanya kama vile waliopita ni wahalifu hivi, hapana. Mimi naamini walitimiza wajibu wao. Magufuli anatimiza wajibu wake, tumuunge mkono. Na katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukagawanyika katika mitazamo. Wapo wale wanaunga mkono 100%, wapo wale wanaopinga kwa namna wanavyowaza wao. Sasa kelele zisiturudishe nyuma, lazima tusonge mbele kwa sababu vita hii ni takatifu. Lakini tusipuuze, katika kelele nyingi kunaweza kuwa na ushauri mzuri ndani yake. Tusifike mahali tukapuuza kabisa, nadhani sio jambo jema. Hii vita ni ya kwetu wote. Nchi hii ikifaidika na jambo hili ni faida kwetu wote bila kujali itikadi zetu za vyama. Sasa tusitoboane macho, tusitupiane vijembe visivyokuwa na sababu. Ni wakati wa kuileta nchi yetu pamoja, twende tukapigane hii vita tuishinde. Kwa hiyo wapinzani Na CCM na watu wengine wote kwa ujumla wetu bila kujali tofauti zetu, nadhani ni vizuri tukaungana katika hili. Tuondoe tofauti zetu, tusitafute mchawi kati yetu wenyewe, sisi tuungane. Kama vita yoyote, safari yoyote inaweza kuwa na mashimo na mabonde, kunaweza kuwa na gharama za vita hii, tukubali kuzilipa, faida yake ni kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Rais kwa kazi hii, na mimi nadhani sasa ni wakati mzuri tumuunge mkono. Kama yako maeneo ya kurekebisha, kushauri, tushauriane ili vita iishe salama. Eneo la pili ambalo nitaka nilizungumzie, Mheshimiwa Waziri, uchumi wa gesi na mafuta. Sisi kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara, gesi na mafuta ndio ilikuwa inazungumzwa kuwa ni ukombozi. Bahati mbaya, ugunduzi ulipopatikana, habari zilizotolewa ni kama vile ndio tunageuza siku moja kule kuwa nchi ya asali na maziwa. Na nyie mnajua habari ilipotoka kukatokea vurugu kubwa sana Lindi na Mtwara, kwa sababu habari iliyopelekwa kwa wananchi ilijaa chumvi nyingi badala ya kupeleka ukweli kwamba faida ya gesi yenyewe iliyogunduliwa na mafuta inaweza ikatuchukua zaidi ya miaka 20, 30 kabla hatujaanza kuifaidi. Kwa hiyo wako wananchi waliokata mikorosho yao wakiamini biashara imeisha. Wako watu waliokaa na kubweteka wakadhani mambo yameisha. Sasa nadhani hili lilikuwa kosa moja kubwa sana, ndio maana ikatokea vurugu ya Lindi na Mtwara juu ya gesi na bomba lake na mambo yote yaliyoendana na hiyo. Lakini sisi tulidhani kwamba mchakato kuelekea huko kwenye kufaidika, mchakato ungeenda vizuri na kwa wakati. Na hapa nataka nizungumzie ujenzi wa mtambo wa kuchakata gesi LNG plant pale Lindi. Kwetu sisi huu ndio ungekuwa ukombozi wa mwanzo wa kuanza kuyaona matunda ya ule ugunduzi. Bahati mbaya, hali ilivyo ni kama vile hili jambo linasuasua sana, na linawezekana kabisa, sijui lisiwezekane, linatupa tabu kwa sababu leo makampuni yote matano ambayo ndio yangeshirikiana katika ujenzi wa kinu hichi, ukichukua British Gas, Ophir Energy, Statoil, Exxon Mobil na hata Petrobras, tulidhani ofisi zao zingekuwepo Lindi na Mtwara na ziwe active. Tulidhani vifaa vyao, mahelikopta yao yale, meli zao zile, leo hazionekani. Sasa tunataka serikali ituambie kinachoendelea ni nini. Huu mradi bado upo? Ukisoma kwenye hotuba ya nishati na madini unaona imezungumzwa kapara kamoja, lakini kweli mradi mkubwa wa zaidi ya dola bilioni 30 na kitu unazungumzwa kwa para ndogo kama vile hakuna kinachoendelea. Mimi nadhani serikali hapa kuweni serious, tuambieni ukweli. Huu mradi upo haupo? Na kama haupo tujue namna ya kufanya, na kama upo unaanza lini? Tulijua mwanzoni tatizo lilikuwa ni ardhi. Rais amefuta hati, hili jambo litakuwa liwe limekwisha. Kwa nini bado inaendelea hivi? Na ziko habari kwamba jamaa sasa wanahamia Msumbiji. Tuambieni ukweli, hali ikoje? Mradi upo haupo? Na tungedhani kwa sababu mradi huu ungeanza, uchumi wa Lindi ungebadilika, pesa zingeingia nyingi hata katika ile process yenyewe tu ya kujenga huu mradi ambao ungechukua zaidi ya miaka 8, lakini zaidi ya dola bilioni 4 zingeingia Lindi, zingebadilisha maisha ya watu wetu pale. Lakini kwa hali tunavyoenda nayo tunapata mashaka. Sasa ni vizuri serikali tukawa kweli, kauli ya serikali itolewe katika jambo hili. Tuko wapi? Tunaenda wapi? Nini matumaini ya mradi huu mkubwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo nitaka nilizungumzie la mwisho nadhani kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, pamoja na uzuri wa hotuba hii, lakini kuna mahali umezungumzia sera za mapato. Hapa ukisoma umeweka mipango karibia 7, lakini Mheshimiwa Waziri, mipango yote inalenga kubana na kukamua wakwepa kodi na kukamua ukusanyaji wa kodi. Sijaona mpango straight unaozungumza namna ya kustimulate growth ya economy ya nchi yetu. Sasa kama
Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia.